بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وآله وصحبه. قال رحمة الله تعالى عليه: الفصل الخامس، فصل يتانو، pambanuzi wa tano، فيما تتعين به الأضحية وأحكامه، ni kuhusu fima ni kuhusu yale ambayo، fima ni kuhusu yale ambayo tataayanu bih, hulazimika kwayo, al-udhuhiyya, kichinjwa, wa ahkamuhu, na kutaja ahkamu zake. الفصل الخامس، فصل ya tano، فيما تتعين به الأضحية، kuhusu ambavyo hulazimika kwayo udhuhia, kichinjwa. Kwa maana ikiwa hivi tayari kishalazimika, yani ikifanyika hivi basi kichinjwa hicho ikiwa ni lazima, lazima kichinjwe. Vitu ambavyo ikifanyika basi kichinjwa kinalazimika, lazima kichinjwe. Lakini pia na ahkamu zake, ikitokea hivi tutafanyaje, ikitokea hivi tutafanya hivi, na ahkamu zake. Qala tata'ayyanu al-udhiyatu biwahid min amrayn, hulazimika kichinjwa kwa moja ya mambo mangapi? Mawili. Kwa moja ya mambo mawili. Biwahid min amrayn ahadihima al-lafz, la kwanza lake ni tamko, au ya kwanza yake, la kwanza lake ni tamko. Bi ay yaqula, ni mtu akasema, hadhihi udhiyatun qasidan insha'a ta'yiniha, akasema hiki ni kichinjwa cha siku za Eid. Mtu akaainisha kwamba huyu mbuzi huyu ni kichinjwa kwa ajili ya siku ya Eid au masiku ya Eid, kaainisha kwa kauli yake wazi kabisa, qasidan, akikusudia, inshaa ta'yina, ndio ameanzisha kumuainisha. Kwa hiyo alipokuwa anasema kwamba huyu mbuzi ni kwa ajili ya udhuhia, kwenye nia yake akasema kwa maneno yake, akiwa anakusudia ndio mwanzo wa kuanza kumuainisha kwamba huyu ndio nitamchinja siku ya Eid kama udhuhia. Hadhihi udhihiyatun. Fa amma in qasada al-ikhbar, kwa hiyo lazima awe wakati anasema amekusudia kuanzisha ile nia ya kwamba ndio nimemuainisha hivi, yani tayari ndio huyu nitakayemchinja, amekusudia kwamba ndio huyu nitakayemchinja. Fa ama in qasada al-ikhbar, ama kama atakusudia habari tu, ama yuridu biha, kile anachokitaka fi almustaqbal, baadaye, kile ambacho anataka kukifanya kwayo baadaye, fa innaha la tatayan bidhalik, hakika huyo mnyama haitakuwa ni lazima kwa sura hiyo. Fa innaha la tataayanu bidhalik, hakika huyo hatakuwa ni wajibu, hawi ni wajibu mnyama huyo kwa hali hiyo, sababu alikusudia kutoa habari tu, yeye asema tu huyu mbuzi atakuja kuwa ni udhuhia insha Allah, au amesema tu mfano wake hivyo. Yeye hakukusudia kwamba huyu ndio nitamchinja kwa ajili, lakini yeye amesema tu kama habari vile, amekusudia kutoa habari kile ambacho anakusudia kukifanya baadaye. Hii ni tofauti na ile ya kwanza akisema huyu mbuzi ndio nitakayemchinja siku ya Eid, akiwa anakusudia kwamba ndio ashamuainisha hivyo.
Na hii ya pili alikuwa anazungumza kama habari tu, na huyu atakuja limchinjage siku ya Eid, habari tu alikuwa anazungumza. Liana almaqsuda bihi alikhbar amma sayaf'al, kwa sababu makusudio ni kutoa habari amma sayaf'al. Liana almaqsuda, kwa sababu makusudio hapa ni kutoa habari tu amma sayaf'al, kutokana na kile ambacho atakifanya fil mustakbal, baadaye. La inshaa ta'yini, si kukusudia kuanzisha kumwainisha, si kukusudia, hakukusudia kwamba ndo tayari ashaainisha hivyo. La inshaa, si kuanzisha tainiha, kumwainisha. Almuhimu ni kwamba تتعين الأضحية بواحد من الأمرين، أحدهما اللفظ والثاني الفعل. Na kitu cha pili ambacho hulazimika kwayo udhuhia ni kitendo, wa huwa nauan, na vitendo viko aina mbili. Ahaduhuma dhabhuha biniyati al-udhiyah, ni kumchinja kwa nia ya udhuhia. Dhabhuha biniyati al-udhiyah, kumchinja kwa nia ya udhuhia. Famata dhabaha bihadhihi niyya, muda wa kuwa atamchinja kwa hii nia, thabata laha hukmu al-udhiyah, basi itathubutu kwa huyo mnyama hukumu ya udhuhia. Famata dhabaha bihadhihi niyya, muda wote atakamchinja mnyama kwa nia hii ya udhuhia, thabata laha hukmu al-udhiyah, basi itathubutu kwa huyo mnyama hukumu ya udhuhia, kile kitendo alichofanya. Yani hakusema huyo mnyama ni kwa ajili ya udhuhia, tamchinja kesho kutwa katika Eid, lakini yeye amemchukua mnyama akaenda kumchinja tu kwa nia ya udhuhia, خلاص. Thanihima shirauha biniyati al-udhiyah, kitendo cha kumnunua kwa nia ya udhuhia. Yeye hakusema, lakini amekwenda kumnunua mnyama nia yake ni udhuhia. Hakusema, lakini ameenda kununua nia yake moyoni nia ya udhuhia. Idha kanat badalan muayyanatin, ikiwa ni badali ya aliyeainishwa, ikiwa ni badali aliyeainishwa. Tupige mfano, ikiwa ni badali aliyeainishwa, mithli, yani inakuwaje badali aliyeainishwa? Mfano, ayuaina udhiyatan fatatlaf bitafritin minhu, awe alimwainisha mnyama wa udhiya, awe alimwainisha mnyama wa udhiya, huyu ndiye mbuzi nitakayemchinja katika Eid, huyu ndiye mnyama nitakayemchinja siku ya Eid. Fatatlaf, mara akapotea, akaondoka akapotea, bitafrithi minhu, kwa uzembe wake yeye mwenyewe mnunuaji, kwa uzembe wake mwenyewe mnunuaji. Kwa angalia, mara ya kwanza alimuainisha mnyama, huyu mbuzi nitamchinja siku ya Eid, halafu akapotea. Fayashtari ukhra biniyatin, akamnunua mwingine kwa nia anaha badalu an allati talifa, kwamba huyu ndiyo badali ya yule aliyepotea. Akinunua hivyo nia yake ni badali ya yule kule. Fahadhihi takunu udhiya, huyu mnyama atakuwa ni udhiya bimujarradi shira, kwa kile kitendo tu cha kumnunua. Bimujarradi shira bihadhihi nia, kwa kitendo cha kumnunua kwa hiyo nia. Kwa hivyo kitendo cha kumnunua mnyama kwa nia ya udhiya ikiwa ni badala na muayyana, kitakuwa pia kimelazimika kwamba huyu mnyama ni wa udhiya, tayari shalazimika hivyo. Shirauha biniyati al-udhiya idha kanat badalan an muayyanatin wa hakadha.
Li'annaha badalun an muayyanatin, kwa sababu huyo mnyama ni badala ya yule aliyekuwa ameainishwa. Wal badalu lahu hukmu al-mubdal, na badali inayo hukumu ya aliyebadilishwa, badali na hukumu ile aliyobadilishwa. Kisha asema sasa, amma idha lam takun badalan an muayyanatin, ama idha lam takun badalan, asipokuwa huyo mnyama ni badali, ni badala ya an muayyanati, wa aliyekuwa ameainishwa, yani mnyama aliyemnunua akiwa si badali ya mnyama ambaye alikuwa ameainishwa, yeye amekwenda kununua tu kwa nia ya udhiya, amekwenda kununua tu kwa nia ya nini? Hajasema, yeye amenunua tu kimya kimya. Asema hivi, fa innaha la tata'ayyanu bishirai biniyati al-udhiya, hawi lazima kwa kile kitendo cha kununua tu kwa nia ya udhiya. Mfano, kama law ishtara 'abdan yuridu an yutiqahu, mfano mtu akanunua mtumwa nia yake ni kumwacha huru. Fa innahu la yasiru atiqan, hakika huyo mtumwa hawezi kuwa yuko huru. La yasiru atiqan, hawezi kuwa huru bimujarradi ashira, kwa kitendo tu cha kununua. Angalieni sura ya masala ilivyo na hii kiasi Sheikh alitaja, lazima useme. Au ishtara shay'an liyajalahu waqfan, au mtu alinunua kitu ili akakifanya kuwa ni wakfu kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na Uislamu. Fa innahu la yasiru waqfan, haiwezi kuwa ni wakfu bimujarrad shira, kwa kitendo tu cha kununua. Fakadhalika, hivyo hivyo, idha ishtara bahimata, akimnunua mnyama biniyati annaha udhiya, kwa nia ya kwamba huyu mnyama ni udhiya, fala takunu udhiya, haiwezi kuwa ni udhiya bimujarradi dhalik, kwa kitendo tu cha kumnunua kwa nia ya udhiya, mpaka aseme kwamba kichinjwa hiki ni kwa ajili ya udhiya. Hapo itakuwa ni muayyana, itakuwa ashalazimika sasa ni kwa ajili ya udhiya. Kama alivyopiga hii mifano, wewe huwezi kununua nyumba, nia yako kwenye moyo ni wakfu, alafu hujasema, hatuwezi sema ni wakfu ya wajibu, sawa, hatujajua. Hivyo hivyo umemnunua mtumwa, nia yako ni kwenda kumwacha huru, lakini haukusema, haiwezi kuwa ni lazima kuachika huru, haiwezi kuwa ni lazima kuachika huru. Kwa hiyo wakati gani itakuwa lazima sasa, imelazimika kuacha huru? Iwe ilikuwa unanunua badali ya yule ambaye ulikuwa umeshamuainisha. Ulikuwa umeainisha kwamba huyu ng'ombe ndiye nitamchinja siku ya Eid, alafu akapotea, ukanunua mwingine kwa nia ya kumchinja, haukusema, basi anakuwa ni lazima. Simeelewa sura ya masala wahakadha. Kwa alhasil ni kwamba udhuhia huwa inalazimika kwa vitu viwili, kwa kusema au kumnunua mnyama kwa nia ya udhuhia, lakini atakapokuwa ni badali, ni badala ya mnyama ambaye ulikwishamuainisha. Kwa vyovyote vile mtakana useme kwamba huyu mnyama namnunua kwa ajili ya udhuhia. Wa idha ta'ayyanat al-udhuhia, baada ya kutaja vitu viwili hivyo ambavyo bihi tata'ayyan al-udhuhia, huna dhakara al-ahkam Almutaalliqa bil udhiyya almutaayyina. Wa idha ta'ayyanat al-udhiyya, akisha lazimika sasa mnyama ndio huyu sasa lazima kumchinja, taallaqa biha ahkamun, basi atafungamana naye, zitafungamana naye ahkam, hukumu zitafungamana naye hukumu mbalimbali. Al-awwal, hukumu ya kwanza, annahu la yajuzu tasarrufu fiha, haitofaa kumtumia, la yajuzu tasarrufu, haitofaa kumtumia bima yamna'u at-tadhhiya, kwa maslahi ambayo yanazuia kumchinja, kwenye mambo ambayo na vitu ambavyo vinamzuia kumchinja tena. Mfano mimbai'in, kama kumuuza au hiba au kumtoa zawadi, warahan au kumtoa rehani, wa ghairiha, na vitu vingine ambavyo vinazuia yule mnyama kuja kuchinjwa tena. Illa ayubdilaha bikhairin minha, isipokuwa akiamua kubadilisha kwa aliye bora zaidi yake, isipokuwa akiamua kumbadilisha na aliye bora minha zaidi yake, limaslahati al-udhiyya, kwa ajili ya maslahi ya udhiyya, la ligharadhin fi nafsihi, si kwa malengo ambayo kwenye nafsi yake tu, si kwa malengo ya kibinafsi, iwe ni kwa maslahi ya kichinjwa hicho kwamba hiki ni bora kuliko hiki, si kwa malengo ya kibinafsi. Falau ayana, mfano anasema lau mtu atamuainisha shatan, lau mtu atamuainisha kwamba huyu mbuzi nitamchinja mimi siku ya Eid, udhiyatan, akamwainisha mbuzi wa udhiya, thumma ta'allaqat biha nafsuhu, kisha ikafungamana naye nafsi yake, nafsi yake ikafungamana naye, ligharadhin, kwa malengo, min al-aghrad, malengo katika malengo mbalimbali, fanadima, akawa amejuta, wa abdalaha bikhairin minha, akambadilisha kwa aliye mzuri kwa ajili yake, kwa kushinda huyo, fa abdalaha, akambadilisha bikhairi minha, kwa aliye mzuri kuliko huyo, liyastabqiha, ili ambakishe huyu, kwamba labda ameona kuna biashara nzuri, ngoja nibadilishane na huyu nije nimuuze huyu. Lam yajuz lahu dhalik, haitojuzu kwake yeye kufanya hivyo, haitojuzu kwake yeye kubadilisha kufanya hivyo, li'annahu ruju'un fima akhrajahu lillahi ta'ala, kwa sababu ni kurejea katika vitu ambavyo amevitoa kwa ajili ya Allah, lihadhi nafsihi, kwa ajili ya hadhi ya nafsi yake, la limaslahati al-udhiyya, si kwa ajili ya maslahi ya udhiyya. Kwa hiyo hukumu ya kwanza katika ahkamu za mnyama ambaye ameshalazimika sasa, umemwainisha huyu ni udhiyya, haitofaa kumbadilisha au haitofaa kumtoa ile mnyama, kumtoa, haitofaa kumtumia katika matumizi ambayo yanazuia kumchinja, kama vile ukamtoa zawadi ukamuuza mfano wake, au kumbadilisha kwa ajili ya maslahi ya kibinafsi ya kibiashara na nini, baada ya kudhihirikiwa kwamba sasa hivi biashara ni nzuri, haitofaa tena kufanya hivyo. Lakini ukiamua kumbadilisha, kumuuza umnunue mwingine kwa lengo la kutengeneza udhuhia nzuri zaidi, hiyo itafanyaje? Itafaa. Kwa hiyo ni masuala ya msingi sana. Kwa nini Sheikh asema li'annaha ruju'un amma akhrajahu au fima akhrajahu lillahi ta'ala lihadhi nafsihi wa liaghradi nafsihi, kwa sababu ni kurejea katika kitu ambacho amekitoa lillahi ta'ala kwa ajili ya malengo na mambo ya kibinafsi, na hilo alifai. Kwa hiyo dhibitini maneno yake ya mwisho, la li maslahati al-udhiyya. Kwa nini haifai? Kwa sababu ya hii. Athani, hukumu ya pili katika mnyama ambaye ashalazimika tayari, huyu lazima achinjwe. Annahu idha mata, Akifa, ay mata almusi, yule atakapokufa mtu aliyemwainisha mnyama, mtu ambaye alimwainisha hapa, idha mata, aliyekufa nani? Aliyekufa nani? Aliyekufa nani? Mnyama au nani? Yule aliyekuwa amedhamiria kuchinja. Atakapokufa yule mtu, baada taayiniha, baada ya kushamwainisha, lazima alwarathata tanfidhaha au tanfidhaha, itawalazimu warithi kutekeleza wasia huo. Hiyo itakuwa kama wasia, itawalazimu warithi kutekeleza hilo. Wa immata qabla at-ta'yin, lakini kama atakufa huyo mtu kabla ya kumwainisha, alinunua tu mnyama hakutangaza aseme huyu ni udhiya, alafu akafa rahimahullah kabla ta'yin, fahiya milkuhum, hiyo ni miliki ya warithi. Yatasarrafuna fiha bima sha'u, watamtumia kwenye vile wanavyovitaka. Yatasarrafuna fiha, watamtumia kwenye vile wanavyovitaka, bima sha'u. Mafhumu wazi ayo ikhwa, iko wazi sio? Mtu alimnunua mnyama akatangaza na akamwainisha kwamba mimi nakwenda kununua mbuzi kwa ajili ya Eid insha Allah taala, mchinje udhiya. Alafu kabla ya kufika tukio akafa rahimahullah taala, basi warithi walazimika kutekeleza kile alichokuwa kidhamiria. Kinyume chake alinunua tu mbuzi au ng'ombe au ngamia, lakini hakusema kwamba huyu ni nini udhiya. Hapo warithi akafa kabla ya kufanya hivyo, basi warithi watafanya vile wanavyoona wao. Allahu aalam, labda ingekuwa alikuwa ameshamnunua mnyama kwa ajili ya udhiya akapotea, wanamjua kabisa alikuwa ameainishwa, afu akaenda kumnunua mwingine, kama masala yaliyotangulia hapo nyuma, atakuwa ameainishwa kwa sura hiyo. Athalithu, naam, akisema kwamba udhiya hii nitachinja, yundhar, itakuwa ni kama wasia. Kwa ni wajibu kwa wao kutekeleza wasia. Udhiya hii nitachinja, kwa wao watakwenda kununua mnyama yoyote wamchinje. Athalithu annahu la yastaghillu shay'an min manafiha, asitumie kitu katika manufaa yake, asitumie kitu katika manufaa yake. Fala yastamiluha fi harthin wa nahwihi, asimtumie kwenye kulima na mfano wake. Wala yarkabuha, wala asimpande, illa idha kana lihajatin, isipokuwa itapokuwa kwa haja na shida na dharura. Walaysa alaiha dharar, lakini kukawa hakuna madhara. Kama ana haja na hitajio ataruhusiwa, lakini pasiwe na madhara. Wala yahlib min labaniha ma yunqisuha au yahtajuhu waladuha almutaayyan maaha. Wala yahlib min labaniha, wala asikamue katika maziwa yake, lakini asema ma yunqisuha, kiasi ambacho atampunguza katika ile hadhi yake. Asimkamue katika maziwa yake kiasi ambacho atampunguza katika ile hadhi yake. Au yahtajuhu waladuha, asimkamue maziwa ambayo pia au anayahitajia mtoto wake, au yahtajuhu waladuha, au ile maziwa anayahitajia mtoto wake, almutaayyan maha, ambaye amelazimika pamoja naye, ambaye amelazimika pamoja naye. Yani mtu amenunua mnyama akiwa ni mjamzito, Ana mtoto tumboni, amemwainisha kama huyu ni udhiya, alafu baada ya siku moja siku mbili au baada ya masiku kadhaa kabla ya tukio akamzaa yule mtoto. Yule mtoto anakuwa na hukumu ya mama yake, na yeye inabidi afanyeje? Achinjwe kwa ajili ya udhiya. Haya masala pia watu wengi hawafahamu. Yule mtoto anabidi achinjwe, lazimu hivyo. Sasa haifai kukamua maziwa ambayo anayahitaji ni maslahi ya huyo mtoto, yahitaji waladu, anayahitajia huyo mtoto wake, almutaayyan ma, aliyelazimika pamoja naye. Wakati gani analazimika pamoja naye? Sheikh atakuja kutaja pia baadaye kama analazimika pamoja naye atakapokuwa amezaliwa baada ya kuainishwa mama yake kwamba huyu ni nini, udhiya. Wala yajuzu shay'an min sufiha, na wala asikate kitu katika sufi zake, wala asikate kitu katika sufi zake, wanahawi na mfano wake, ila yakuna anfa laha, isipokuwa itakuwa kuna manufaa kwake yeye mwenyewe huyo mnyama, kumtengeneza yeye labda atakuwa vizuri. Fayajuzahu, akawa amemkata na kumpunguza, wayatasaddaqa bihi au yahdiyahu, alafu akatoa sadaka ile masufi au akayatoa hadia au akayatoa kama zawadi, au yantafi bihi, au akanufaika nayo yeye, yale manyoya yale manywele akanufaika, zile sufi yeye akanufaika nazo, lakini wala yabiahu, asiende kuuza zile sufi. Umeeleka sio? Naam. Kama kuna ishkali mnasema, msikae kimya tu.